Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wenzangu wote kwa ujumla, siku ya leo katika historia ya shirika letu ya Precision Air ambayo tumekuwa hapa nchini kwa miaka 29, tumepata tukio la kuhuzunisha sana. Ndege yetu namba PW 494 ambayo ilikuwa kutoka Dar es Salaam kuelekea Bukoba, ndege yenye registration number 5H Papa Whiskey Fox ambayo ina uwezo wa kubeba abiria 48 ilipata ajali katika Ziwa Victoria. Ndege hii kwa taarifa za awali ambazo tuko nazo, tulikuwa tuna abiria 39 watu wazima na infant mmoja. Kwa hiyo abiria
38 wazima.
38 watu wazima. Na ndege hii ilikuwa inatoka Dar inaenda Bukoba, baada ya hapo iende Mwanza na kurudi Dar es Salaam. Ndege hii iliondoka Dar es Salaam mnamo saa 12 alfajiri na tulitarajia ndege hii ingetua Mwanza pale Bukoba mnamo saa 2:30 asubuhi. Lakini mnamo saa 2:53 kituo chetu cha Operations Control Center kilipata taarifa kwamba ndege hii bado haijawasili. Hivyo tukaanza kuwasiliana na mamlaka husika ili kuweza kupata undani wa swala zima. Ndipo tukapata confirmation kwamba ndege hii ilipokuwa inatua pale Bukoba kabla ya kufika katika kile kinaitwa runway, basi ilidondoka ziwani. Tuliwasiliana na mamlaka husika za uokoaji na kwa taarifa ambazo nimezipata mpaka sasa watu 26 wameweza kuokolewa na watu wote hawa wamekimbizwa hospitali ya serikali inaitwa Government Hospital. Jitihada za kuendelea kuokoa abiria waliosalia zinaendelea sasa hivi pale Bukoba, na vikosi vyetu vyote hapa nchini ambavyo tunavijua viko pale vikishirikiana na watu wetu wa pale Bukoba katika kuhakikisha kwamba watu wote ambao walikuwa katika ndege hii wanaokolewa. Kwa sasa sisi tumeshafungua kituo chetu cha crisis, tunaita CMC, Crisis Management Center. Kwa hiyo mimi pamoja na maafisa wenzangu pamoja tukishirikiana na mamlaka zote za uokoaji hapa nchini tunaendelea na mawasiliano ili kuhakikisha kwamba swala hili linafanyika kwa utaratibu na kwa haraka kadri inavyowezekana. Kwa hiyo tumefungua kituo chetu kwa ajili ya kuwasaidia wale familia za wahanga. Kwa pale Bukoba kituo chetu kitakuwa pale hoteli ya ELCT Hotel ili kuweza kuwapatia taarifa mbalimbali jinsi swala zima linavyoendelea. Na kwa hapa Dar es Salaam kituo chetu cha kuwasiliana na familia kitakuwa katika hoteli ya Blue Sapphire hapo Vingunguti ili kuweza kuwapatia taarifa mbalimbali kuhusu swala hili ambalo limetukuta sisi kama shirika la ndege la Precision Air, lakini pia limetukuta kama sisi kama Watanzania na jumuiya nzima ya aviation. Tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutupa wepesi katika swala hili, haswa tunapoendelea kusubiri taarifa zaidi kuhusu tukio zima hili. Ni matumaini yetu tutaweza kufanikiwa kuwatoa watu wetu wote, na hiyo ndio azma yetu kwa sasa. Kwa hayo machache Tutaendelea kuwapatia taarifa zaidi kadri tunavyozipata kutoka kule Bukoba. Na mchana huu timu yetu pamoja na mamlaka wanaondoka kwenda Bukoba ili kuanza kufanya uchunguzi wa tukio zima ili tuweze kujua kwamba nini kilitokea na kusababisha ajali hii. Kwa hiyo niwaombe, niwape pole sana Watanzania wote kwa hili jambo, pamoja na familia nzima ya Precision Air. Niombe kwa kweli tuwe pamoja katika janga hili na Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia tuweze kulimaliza salama. Nawashukuru sana.
Ndugu waandishi wa habari, hizo ni kama mlivyoambiwa, hizo ni taarifa za awali. Tutakuwa na press conference nyingine ifikapo saa 9 kamili mchana wa leo. Kwa hiyo kwa sasa hizo ni taarifa za awali ambazo tunawapatia. Tunashukuru sana.
Labda tulikuwa tuna swali lingine. Pengine kwa sababu hili si tukio la kwanza kwa ndege kukumbwa na changamoto kama hiyo. Mwaka juzi ilishuhudiwa changamoto kama hiyo. Mwaka huu pia ndege ikiwa inatoka Mwanza ilipofika Tabora injini ilizima, ikabidi ikatue kwa dharura Kilimanjaro.
Chief,
Pengine changamoto kama hiyo na changamoto hizo, pengine nini mustakabali wake, tatizo ni nini hasa? Na
kama tu, samahani ndugu mwandishi, kama tulivyoeleza, sasa hivi tunadili na tukio la Bukoba. Sasa hivi tuko kwenye uokoaji unaendelea. Tungeomba sana mtupe nafasi tudili na ile lililopo kwanza, alafu saa 9 tutaendelea kupeana taarifa. Maswali kama hayo ulionayo tutaulizana siku zinavyozidi kwenda. Ile kwa sasa hivi mturuhusu tufocus na ile tukio linaloendelea kule Bukoba, kama hamtajali. Kwa sasa hivi naomba mpokee taarifa tuliowapa kama taarifa rasmi, kwa sababu umesema kuna taarifa zinaendelea, basi mpokee hii kama taarifa rasmi. Taarifa nyingine itatoka saa 9 kamili hapa hapa Serena. Tutakutana tena kuwapa updates. Nadhani tumeelewana.
Asante.
Shukran sana.
Nashukuru.
Sorry, tungependa kufafanuliwa kidogo, maana tunaona jeshi la uokoaji linasema ni watu 28, huku kwenu mnasema ni watu 26.
naam, hizo ni taarifa za awali kutoka shirika la Precision Air, namna ambavyo wameeleza tukio hilo lilivyojiri na namna ambavyo hali
Tungependa kupata ufafanuzi zaidi hapo.
Kwa taarifa tulizokupa sasa hivi rasmi ni watu 26 waliookolewa.
imeshuhudiwa, na pengine mamlaka hii imesema kwamba taarifa zaidi zitaendelea kutolewa, na baadaye wamesema tayari baadhi ya watu wameshaokolewa na wataendelea kutoa taarifa kadiri ambavyo zinakuja.
Kwa tutakutana saa 9 kwa update, kwa sababu ni tukio linalo linaendelea sasa hivi. Kwa hiyo tutawapa taarifa nyingine rasmi saa 9. Tumeelewana jamani?
Kutoka hapa katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam, mimi naitwa
Kwa maana kwa taarifa rasmi ni hii tuliowapa.